Kufuatilia, kupuuzia vinavyoonekana. Huo ndio msingi unaotakiwa utembee nao. Ukiweza kumudu kutembea na nguvu ile ambayo isionekana inasababisha vinavyoonekana vitembee, utakuwa umepata kitu kilicho chema kuliko kitu kingine cha mtu yoyote. Ninapoangaliaga mara nyingi kufeli kwa mwanadamu kupo kwa ajili ya mwanadamu anayemsumbua. Na maroho mabaya yanaingiaga kupitia njia hizo. Maroho mabaya hayawezi kuingia kwa mtu ambaye hajali vitu vibaya. Hujali jambo jema na kuliangalia asilipoteze. Lakini mtu mbaya jambo jema hawezi kuliishi, ataliishi baya siku zote, kwa sababu hayo ndo anayoangalia. Lakini mimi leo nakugeuza, nasema angalia lilo jema ili kufikisha mahali pema. Nasema angalia lilo jema ili kufikisha mahali pema. Kumbuka hapa duniani umewekewa hayo mambo mawili, mabaya na mema, na lazima yote uyaone na uyajue. Lakini lazima ujue sana lilo jambo jema. Yaliyo mabaya usitamani kuyajua. So mabaya yanampelekea mtu apoteze njia ya mwelekeo kati ya yeye na Mungu wake. Maana katika mabaya kuna malalamiko, kuna manunguniko, kuna masengenyo, kuna masingizio, kuna kiburi, kuna kujiona, kuna kujiinua, kuna kujitutumua na kutaka kumfedhehesha mtu mwingine. Lakini katika jambo jema huhesabu mambo yote kwamba ni mema, na kama hawezi kumdharau mtu mwingine, hufurahi pamoja na watu wote walio watakatifu, huyachukia mabaya, huziangalia njia zake na kuzilinda ili kutafuta ukamilifu wa imani yake. Lakini wewe mwenzangu, wokovu bado hujaingia vizuri. Wokovu ni tunda lililo jema, humuongoza mtu kwenye milango iliyo myema. Kuokoka kunaweza kukufanya usipate wokovu pia. Utajiuliza, kuokoka sasa nini? Kuokoka si ni mlango wa kusema karibu kwenye wokovu. Utakapoingia utapewa njia hizo mbili ili uangalie mwenyewe unataka kuingia kwenye wokovu au kwenye kuokoka. Na ukiokoka unaweza kujitutumua, siku nyingine unajisahau, unamsahau hata aliyekuokoa. Lakini mwenye wokovu ndani huziangalia njia zake, hutafakari usiku na mchana, humtazama hata jirani yake, hujivunia Mungu kwa kumuinua jirani yake naye asubuhi akiwa salama. Maana kuna wengine hawakai vizuri na majirani, anatamani jirani yake aumwe au ahame. Na wengine ukikaa karibu naye umechelewa kujenga, anakata hadi kiwanja chako, anapyanga, anasogea. Kwa nini? Kuna saa nyingine haifai. Ukiona mtu yuko tayari anataka kutoa hadi roho yako, achana naye. Saa yoyote utamwona naye atakiacha hicho kitu. Pengine hata kama atakiacha hakitamnufaisha. Pambana mjue Mungu, si ujue vitu. Pambana nafsi yako pia iwe na nguvu ya Mungu. Mungu atakujaza vitu hata vile ulikuwa umedhulumiwa. Maandiko yanasema Ayubu vilivyopukutika vitu, Mungu alirudisha uteka mara mbili. Maana kupambania vitu,